Nataka uniambie kuhusiana na Insta story ya bana nani, Burna Boy ambaye amemposti Harmonize.
Wewe katumiwa ile post ya post. Baba, watu wanatumikishwa jamani.
Nani huyo?
Burna Boy akatumikishwa. Katumiwa ile post. Post haina maana yoyote. Haina maana yoyote.
Lakini kasema anamkubali, kaeka kabisa kiimoji cha kopa.
Wewe bwana wewe, achana na hizo habari, hizo propaganda za muziki. Anataka kupita pita kuonekana basi.
Lakini Harmonize anasema kwamba mwanzoni kabisa Burna Boy alikuwa mkubali Diamond hata kidogo yani.
Hiyo collab ya Burna Boy yenyewe katafutiwa na Diamond. Burna Boy alikuwa anataka kufanya collab na Diamond. Diamond akamwambia hapana, nitakupa msanii wangu fanya naye collab. Na ndio ujamaa ulipoanzia hapo.
Kwenye video ya Kainama Diamond hayupo karibu na Burna Boy hata sehemu moja.
Asijishaue bwana wewe. Nakwambia hivi, wali management ya Burna Boy, ndo Burna Boy ndo anaanza, ndio anatoka toka, walimtafuta Diamond, sio yule. Walimtafuta Diamond, sio yeye. Kwa hiyo Diamond ndo alimconnect kwamba alimtaka Diamond wafanye nyimbo. Diamond akamwambia hapana, utafanya na msanii wangu. Yupo hivyo. Tumeona hapa wakina nani, kuna yule dada mmoja alikuja Tanzania, alikuwa anataka kufanya collab na Diamond. Diamond akamwambia hapana, fanya na Zuchu. Fanya na Zuchu, ndo msanii wangu wa kike sasa hivi. Amefanya na nyimbo karibia inatoka, msanii mkubwa Nigeria. Kwa hiyo Diamond ndio ni utaratibu wake. Yeye anajipoteza fikra na kumbukumbu, anajizimisha data. Huyo Burna Boy bila Diamond asingemjua.
Na
Alishaendaga sehemu, aliendaga Ghana, aliendaga Ghana. Yule aliendaga Ghana, wakamkalisha kitako wale. Wakina Burna Boy ile wote wakina nani? Bwana unachokifanya sio. Kwa sababu alifika kule akaanza kumkandamiza mwenzie, wakampigisha kipindi, bwana usifanye hivyo. Mbona tunajua na wale wale walikuja kumwambia Diamond.
Kijana anakanyagia.
Ana nyota mbaya.
analalamika akapigishwa sana faini WCB.
Lazima, kwa sababu hata kama umepigishwa fine, mkataba wako ndio unakuruhusu kupigishwa fine na kugharamia nyimbo, na kugharamia nyumba, na kugharamia mavazi, video, kila kitu kwa hela yangu mfukoni. Unapata show na kutafutia mimi, sio unatafuta wewe. Show inapatikanika, unataka upate sawa na mimi? Pumbavu.
Anasema yeye nyimbo 9 tu ndo ambazo WCB wamegharamikia.
Nyimbo 9. Sasa si ndio maneno ya mkosaji sikatoka? Maneno ya mkosaji, anajitirisha huruma kwa wananchi, wamuonee huruma. Ile huruma wananchi. Hakuna lolote alichoongea cha kweli. Uongo mtupu.
Natamani kusikia comment yako Juma Lokole kwa ile comment ya Babu Tale ambaye amesema watu ambao wastahili kuwepo kwenye game ya music kushabikia ni pamoja na wewe. Wewe comment yako ni ipi kwenye hichi kitu?
Ibaki kuwa hivyo kwa sababu yule ni mheshimiwa. Yes, no comment.
No comment kivipi Juma?
Yes, mheshimiwa baba yangu pia na mheshimu.
Wewe unadhani sababu ni nini akasema nyinyi hamstahili kuwepo kwenye game?
Sifahamu. Hilo swali lake, jibu lake yeye anatakiwa kujibu. Alivyosema nimesikia, basi ibaki kuwa hivyo kwa sababu namheshimu.
Wanazengo wanasema kwa sababu ya kutengeneza utimu. Leo mpo WCB, wengine wapo Kings, wengine wapo Konde Gang. Hii inasababisha ndio maana watu wanashikana uchawi.
Ibaki kuwa hivyo. Mbona nyie mmekatazwa? Si mmekatazwa nyie, msinioji, msituoji sisi. Mbona mmeleta kamera mic zenu hapa?
Na nani?
Si hatuna mipaka Juma.
Tale sasa wakati alisema nyie ndio mnatupushi sisi jamani. Kwa hiyo ibaki kuwa hivyo, ni mheshimiwa na mheshimu, itabaki kuwa hivyo, haipingiki. Mkubwa akisema neno, neno lake kauli. Yes, na mheshimu sana.
Kwani hapo
Utofauti wa album mbili za Harmonize, Afro East pamoja na High School.
Kwani katoaga album mwaka huu?
Ndio tunakwambia hivyo.
ana high school inafanya vizuri sasa hivi mtaani. Of course.
Inafanya nini?
Inafanya vizuri sana.
We mtoto muogope Mungu, sura yako na kusuta we.
Wewe binafsi unazionaje?
Mwandishi.
Wewe unazionaje?
Sijasikiliza. Nisiwafiche.
Kwa leo hii tukikupa albamu ya High School ukasikilize?
Siwezi.
Kwa nini?
Mara 10,000 nikamsikiza Alikiba.
Kwa nini?
Sielewi anaimbaga nini. Yes, namuelewa, yani Alikiba anaweza na nyimbo ambazo ukiniambia si bwana mdogo si nini, nasikiliza, yeah, of course. Lakini yeye yule simuelewi anaimba kitu gani. Yule ukiniambia drama, yeah, okay, drama Anafanya drama, anafukuzana na Rayvanny. Anafanya drama ili asipitwe followers na Rayvanny. Na wapeni hiyo, kachunguzeni.
Hapa tunamzungumzia Juma Lokole, daktari wa ICU. Hatufanyi Juma Lokole shabiki wa WCB. Ndio maana tunahitaji utupe upasuaji ambao tunataka tujue.
Upasuaji ndio huu nawapa ambao hata nikisimama kwenye ICU naongeaga hivi. Upasuaji gani ambao unautaka wewe?
Upasuaji wa Diva kuwafungulia mashtaka.
Diva kutufungulia mashtaka, nimwambie dada yangu nakupenda sana Diva the Boss. Lakini jua kwamba sisi tupo kwenye kazi na wewe ni mtu maarufu kama hizi changamoto, kwa sababu sintofahamu inasemekana ni vitu vya kawaida tu. Yeye unajua protocol za uandishi wa habari. Kwa hiyo tulikuja hadi kwako, hukutufungulia mlango. Kwa hiyo tulibalance story kwa staili hiyo. Kwa hiyo Hivyo utulie radhi.
Kupitia ICU vipi, ukweli mshaubaini kama Diva anatoka na OJ?
Bado tunafuatilia kwa sababu hata tulimuhoji mwenyewe Osman. Osman alikataa. Mwizi hataki kamatwa na saa, atasema sio mimi niloiba, wakati kweli kumeiba yeye. Kwa hiyo vyote vinawezekanika. Diva mzuri bwana, mrembo. Kwa hiyo ana haki ya kutoka na mtu yoyote anayemtaka yeye. Kwani ana kasoro gani Diva? Ana shape nzuri.
Harmonize kaigusa ikulu ya WCB, naona shipa imewatoka.
Wala sisi tuna relax. Kuna mtu kamkoa, maana shida yake yeye kujibiwa. Kuna mtu kamjibu?
Si ndo kama wewe hivi?
Si mmeniuliza ndio nawajibu. Uongozi umemjibu? Yaani ina maana yeye ni yake ajibiwe na uongozi. Sasa uone ni dharau kujibiwa na mimi ambaye mtu ambaye si mtu ambaye wa uongozi pale.
Upo upo tu.
Nipo tu kidampa mmoja hivi, sina mbele sina nyuma. Uone aibu kujibiwa na mimi? Uongozi una kiu ya mwenyewe muhusika wa WCB ya kujibu, alafu mtu kapiga kimya. Mnaelewa vizuri? Anachotaka yeye ile zama za Alikiba na Diamond zipotee. Yaani ule utimu wa Alikiba Diamond upotee, alafu je Diamond na yeye Diamond, haiwezi kuwa hivyo. Ni sawa sana leo watoe Simba na Yanga, useme oh Simba na Yanga utimu ubadilike tuiweke Azam katikati. Subutu. Huwezi. Ile mizizi ishajiwekea. Watu watakuchoma na visu pale Leaders Club Fiesta, na unakumbuka? Yaani anatoka Kiba anaingia Diamond, akitoka Diamond anaingia Kiba, huku mtiti mwanzo mwisho muziki unazimwa kwa muda kwanza. Sasa yeye ataweza?
Mwijaku anasema Bongo Flava imepata mkombozi ni Harmonize, ameweza kuongea ukweli mtupu na watu wameweza kumpa support.
Tunamalizia swali la mwisho.
Eh?
Subiri.
Ah jamani, tunamalizana naye Juma.
Muda unatosha jamani,
Watu wanasema kutokana na ile voice note ambayo imevuja, basi itakuwa ni kadi nyekundu ya Rayvanny kutoka WCB.
Amechelewa kutoa kwa sababu yeye mwenyewe Rayvanny alishaongea na management. Ile voice ilikuwa haina ubaya. Rayvanny yupo na anafanya vizuri kabisa WCB, hawezi kutengwa na mtu yoyote, na hivi ninavyokuambia anatoa nyimbo soon na Simba. Na jingine niwasaidie?
Na hii hapa ya Justin Bieber, wanasema kwamba Rayvanny ameamua kuvunja hii drama ya Harmonize ili asizungumziwe, ameamua.
Hii sio drama. Hii ni drama ya kitoto sana. Drama ya kitoto sana. Yaani yeye ndio amejitahidi kuua show ya Rayvanny ya MTV, lakini imeshindikanika. Dunia nzima imetambua Rayvanny kafanya nini. Asanteni.
Unataka kupendeza na kuwa na mwonekano wa kisasa? Basi Mehli Duble ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume kama vile suti na magauni yenye ubora wa hali ya juu kutoka Uturuki, Marekani na Italy, bila kusahau viatu, mikanda pamoja na mawigi original. Yes, kubwa zaidi, popote ulipo duniani unatumiwa. Wasiliana nasi kwa nambari hii ya WhatsApp alama ya kujumlisha 13312186042 au tembelea akaunti zetu za Instagram na Facebook Mehli Duble. Karibu upendeze, utambe mjini.